Sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Na ufichuzi wa hivi karibuni wa Tume ya Utumishi wa Umma imeonyesha kuwa zaidi ya wafanyakazi 2,000 wa umma walipata ajira kwa kuwasilisha vyeti ghushi vya masomo na kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Katika taarifa hii, mwanahabari wetu Moige William amezungumza na baadhi ya waliohitimu masomo ambao wanaelezea ugumu wanaopitia kupata ajira haswa katika sekta ya umma kwa kudokeza kuwa wanahitaji connections. Tazama.
Boniface Njehia ni miongoni mwa Wakenya milioni 1.5 ambao hawana ajira nchini. Takwimu hii ni kulingana na shirika la kitaifa la kukusanya takwimu KNBS. Boniface mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni baba wa mtoto mmoja amelazimika kufanya kazi kwenye mjengo kama msaidizi wa mwashi.
Nikiapply kazi naambiwa ningoje nitapigiwa simu mpaka wa leo. Nika give up, nikaona unaweza kaa nyumbani ukigojea kupata kazi lakini haiwezi. So nikaamua tu mimi nianze kutafuta maisha na kuhustle, kama ni kazi yenye tu inapatikana nafanya.
Mwaka 2021 Njehia alihitimu na shahada ya usimamizi wa wafanyikazi, juhudi zake za kutafuta ajira katika sekta hii zikiambulia patupu. Tangu alipohitimu chuo, Njehia amefanya kazi kama muuza samaki, mhudumu katika maeneo ya burudani, miongoni mwa kazi nyinginezo.
Mahali nilikuwa, by the way, of late last week nimetuma kwa City Council ya home nione at least kama nitapata kazi. So hiyo ikibounce sasa nime give up kabisa.
Jijini Nairobi, Crispin Wachira, mhitimu wa fani ya kidiplomasia na mawasiliano ya umma, anafanya kazi kwenye sekta ya urembo kama jamaa wa kurembesha kucha.
Mi na feel like government inahitaji connections. Work kwa government ni connections. Kwa unaenda unapata mtu ako 60 years old anafanya job kwa gava. Unafanya nini kwa gava hiyo time? Unafaa kuwa usha retire.
Swali la iwapo wamekata tamaa kutafuta ajira kwenye tasnia walizohitimu, Njehia na Wachira walikuwa na haya kusema.
Sahii mtu mdogo kusema anataka kufika point fulani kwa working space fulani, kama huna mtu atakuguide akushike mkono aende akikuingiza kwa hizo milango, lazima utafute tu your own ways, na your own ways ni kupeana tu do.
Kama hakuna mwenye unajua ako juu, huwezi pata kazi. Shida ni hii Kenya ni connection tu.
Kwa baadhi ya Wakenya ambao hawajapata ajira, la mno ni kutafuta kazi yoyote ile ambayo itaweza kuwapa mapato ya kila siku ili waweze kujimudu kimaisha. Mwege William, TV47.